Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uenjoy na filamu yetu nzuri kinoma noma. Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Basi muda ule baada ya kutoka kupiga picha kwa mzungu, wakawa wametoka pale na wako nje wanatembea tembea. Bibia akamwambia kwamba naomba uniimbie bwana. Jamaa akaanza kumwimbia pale, akaimba kweli kweli. Binti akamuuliza tena, una plani gani za maisha? Bwana Hilary akasema kwamba mimi natamani sana kusaidia watu kwa sababu uhuru unakaribia, tunataka tuwe huru kutoka kwa Mwingereza muda si mrefu. Sasa nataka nisaidie sana watu. Akamwambia manake unataka kuwa mwanasheria eh? Akamwambia hapana bwana, mimi sitaki kuwa mwanasheria. Binti akamwambia sawa, umefanya vyema. Mimi sipendi wanasiasa hata kidogo, sipendi hata kuwaona. Kama hutaki kuwa mwanasiasa hapo sawa. Ujue wao wanaongea tu bila kuwa na action yoyote, wanaongea wanawadanganya, baadaye hamna wanachokifanya. Sasa sini karudi kipindi cha sasa kwenye filamu. Sasa Hilary alikuwa anaelezea process ya kazi kwa moja ya staff wake bwana. Lakini akati anaendelea kuelezea, bwana Gege pamoja na CID wakawa wamefika pale. Akamwambia jamani, samahani niko busy kidogo, tunaweza tukafanya muda mwingine. Wakamwambia hapana ndugu yangu, tutakusubiri. Akamwambia okay, basi tutaongea sasa, hamna muda wa kusubiri tena. Wale jamaa wakaanza kumwambia Hilary kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia funds, yani zile fund ambazo ziliwekwa kwako, lakini tunataka kuangalia files zote, document zote zinazohusu hizo fund na matumizi yake. Akamwambia funds sawa, lakini files haziko sehemu moja, tafadhali naomba mnipe muda nizikusanye na mnipe wiki 2. Wakamwambia bwana Hilary, wewe tunakupa mpaka kesho tu. Kumbuka Hilary hapa alikuwa anatafuta wiki 2 ili ajipange vizuri lakini wakawa wamempa siku moja bwana. Sasa nyumbani kwao, nyumbani kwa bwana Hilary, majirani zake na Hilary walikuwa hawataki hata watoto wao kuja nyumbani kwa Hilary kucheza na familia ya Hilary. Wanawaambia watoto wao kwamba mnakujaje kucheza na mwanamke kichaa huyu? Lakini tunamwona Teresa akiwa anavuta vibaya mno yani. Muda huu wakati anaendelea kuvuta masigara yake, mumewe akawa ameingia pale. Akamuuliza mumewe kwamba umekuja kumwangalia mwanamke wako kichaa uliyemuoa ili uje uone kama ameharibu kila kitu nyumbani kwako, si ndio? Hilary akamwambia kwamba mke wangu, mimi sijaoa mwanamke kichaa. Akamwambia aya, toka humu ndani. Lakini Hilary akakataa. Teresa akamwambia unasemaje wewe? Au unataka kuja kuvuta sigara na mimi? Akamwambia okay, kama nikivuta sigara na wewe itakufanya uwe na furaha, nitakujoin hapo tuvute pamoja. Akampa ile sigara na wakaanza kulia pale. Jamaa akapiga magoti na kuanza kumkumbatia mkewe na kumwambia kwamba mpenzi wangu, nakupenda sana, hii hali iliyokukumba ni nini tena? Baadaye tunamwona Hilary akamwambia mtoto wake Vero au Veronica kwamba mwanangu, leo sio siku nzuri kwa mama yako. Lakini pia jamaa akamuona Veronica akiwa na huzuni kwa sana, akamwambia vipi mwanangu, kwani kila kitu kiko sawa? Binti akamwambia baba yake kwamba baba, nimekuwa na incident mbaya sana leo. Mwanafunzi mmoja classmate wangu, mama yake alikuja hapa na kumwambia mtoto wake ni marufuku kuja kucheza hapa nyumbani kwetu kuna kichaa. Lakini Hilary kwa huzuni akamwambia mtoto wake kwamba pole sana mwanangu, lakini nashukuru sana kwa kila kitu na unisamee sana. Vero akamuuliza baba yake, baba, kwa nini unanishukuru? Akamwambia wewe sasa hivi ni binti, imagine maisha yako sasa hivi ulitakiwa uwe unacheza na vijana huko nje, vijana wa kiume, wa kike na marafiki zako, lakini angalia, kwa sababu ya mama yako upo hapa unateseka na kuhuzunika pamoja na mimi. Akamwambia nashukuru sana kwa hayo yote mwanangu. Lakini Vero akamwambia baba, kwanza subiri, hivi kila kitu kiko sawa kwako? Mshua akauliza kwa nini unaniuliza hivyo binti yangu? Akamwambia baba, siku hizi umekuwa ukirudi kazini na nimekuona sio wewe tena, sio yule ambaye ninamjua baba yangu. Umekuwa una mawazo, hueleweki, sio kama ambavyo umekuwa siku zote. Akamwambia baba, najua umekula hela za taasisi na wanakijiji. Lakini muda huo sini ikawa imehama bwana, ambayo ilikuwa ni mwaka 1943. Ni mwaka mmoja tu kabla ya kufika mwaka 1944. Siku yenyewe ya hii filamu nzima. Hilary anaondoka kwenda kazini. Teresa akamwambia tafadhali usiondoke, naomba ukae hapa, danganya kwamba wewe ni mgonjwa. Bwana Hilary akamwambia kwamba Teresa bwana, mimi naenda kazini huku mpenzi, sasa Nikianza kudanganya tena haitokuwa vizuri. Na huko ninaenda kufanya kazi wiki 2 tu Teresa. Kwa nini nidanganye kwamba naumwa? Muda huo Teresa akaanza kukohoa bwana. Anakohoa kweli kweli. Ila akasema, ese huyu ni mjamzito au ni nini? Mbona sielewi tena? Lakini jamaa akamwambia kwamba nimekushtukia. Unakohoa ili nibaki nisiende kazini, nikae hapa na wewe kukuangalia, si ndio eh? Teresa akamuuliza muda ule ule kwamba hebu niambie, kwa nini unanipenda? Jamaa akaanza kusema wewe Teresa bwana, acha kuzungumzia mambo ya mapenzi, kupenda mapenzi. Akawa anaondoka sasa. Akawa amesahau na begi lake bwana. Kuna jamaa akamwambia, hey, mzee unasahau begi lako bwana. Chukua begi lako. Hey, I say, kumbe nimesahau begi. Oya, unachezea mapenzi wewe. Baadaye jamaa akaondoka. Sini karudi kipindi cha leo bwana. Tunamuona Teresa akiwa kwenye chumba. Kile chumba ambacho mara nyingi amekuwa akifungwa minyororo akiwa yupo kwenye mwezi mchanga bwana. Akawa anawaita watoto wake bwana. Hebu leteni funguo mnifungulie huku mimi nitoke. Lakini muda huo Vero alikuwa amebeba chakula na kumpelekea baba yake ambako alikuwa anafanya kazi. Hilary akasema, Vero, umekujaje huku mwenyewe? Umemwachaje mama yako na watoto kule? Mama yako yupo na nani mwingine anayemwangalia? Hilary akakimbia kurudi nyumbani bwana. Sasa bwana Hilary alipofika nyumbani akamkuta Lilian amekaa akiwa amembeba yule mtoto wao wa mwisho kabisa. Hilary akasema, habari Lilian. Jude na James wako wapi? Hawapo, hawajulikani waliko. Akaingia kwenye chumba kile ambacho wanamfungiaga mkewe Teresa. Walipofungua kile chumba, Teresa hayupo na watoto wake wale wa kiume hawapo. Hilary akaanza kuwatafuta bro. Akasema kuna kitu hakiko sawa. James, Jude, anawaita majina yao yani. Anaita kweli kweli. Akaingia chumbani kwake akawakuta wote wamelala, yani Teresa na watoto wake wa kiume wawili, akiwa amewakumbatia watoto wake wamelala kifuani kwake bwana. Akamshukuru Mungu kweli kweli yani. Akamwambia habari mke wangu, akiwa ametabasamu kweli kweli. Na usiku ule akawa ameenda kulala bwana. Asubuhi akati anaamka, bwana Hilary akashangaa kwamba amewekewa mziki mzuri sana na mkewe. Akatoka na kwenda sebuleni, akakuta watoto wakiwa wako fresh kabisa, wana furaha kweli kweli. Akamkuta mkewe jikoni na binti yake bwana wakiwa wanapika. Aisee, hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa bwana Hilary. Akamchumu mkewe pale nini, na akasikia mlango unagongwa, na alivyoenda akamkuta bwana ndugu yake, kazini yake yule Vincent. Mnamkumbuka Vincent ni yule jamaa mwanzoni kabisa alienda kumchukua bwana Hilary kumpokea yani. Jamani, kabla tujaendelea na filamu hii, naomba usubscribe sasa hivi tafadhali. Unasubiri nini sasa? Subscribe, like na hii video jamani. Wengi wenu mnaangalia tu bila kusubscribe. Subscribe unatupa sisi nguvu ya kuendelea kufanya kazi, au vipi? Sasa muda huo Hilary akamuuliza Vincent kwamba ndugu yangu, wewe ndio uliniambia kwamba kuoa ni jambo zuri, lakini mpaka leo hujaoa shehe. Niambie utaoa lini bra? Vincent akacheka akamwambia, Hilary, mimi nitaoa pale ambapo itaruhusiwa wanaume kuoa wanawake 10, nitawaoa wote kwa pamoja. Lakini naye akamuuliza kwamba vipi Teresa anaendeleaje na hali yake. Hilary akamwambia naona leo ameamka vizuri kweli kweli. Akamuuliza ehe, vipi siku ambazo anaamka vizuri huwa zinakuwa ni kwa muda gani? Hilary akamwambia kuna wakati inakuwa siku moja, kuna wakati wiki moja, kuna wakati inaenda mpaka mwezi. Vincent akamwambia mshikaji wangu, umevumilia kweli kweli. Hakuna mtu ambaye alishawahi kufikiria kwamba hii ndoa yenu itadumu kiasi hiki ambavyo imedumu mpaka leo. Yaani nakuhakikishia leo hata ukiamua kuoa mwanamke mwingine ukawa na wanawake wawili, familia yake haiwezi kukasirika hata kidogo. Hilary akamwambia hebu wewe, hebu achana na hizo mambo bwana. Story gani hizo unazileta hapa tena Vincent? Sasa muda huo bwana Vincent akaingiza mada nyingine chungu kwa Hilary. Akamwambia rafiki yangu, sijui ni nini kimetokea. Hela yote ile ya kujenga kituo cha afya imeliwa. Imeliwaje sijui. Hilary akamwambia rafiki yangu, naomba tuachane na hizo mada pia bwana. Tuongee mambo mengine. Lakini kumbuka mpaka sasa hatujajua kwamba bwana Hilary ile hela alichukua na akaitumia kufanyia nini. Tutulie, tutajua tu kwamba aliitumia kufanyia nini. Lakini muda huo Hilary akawa amebadilisha story nzima na kuingia kwenye story inayohusu kazi za Vincent. Wakaanza kucheka bwana. Sasa sini ikarudi tena kipindi cha zamani. Baba yake Hilary yupo na yule mke wa kaka yake yule ambaye alikuja kuomba hela episode ya kwanza, wakiwa wanaongea na huyu mwanamke amekuja tena kwa ajili ya kutaka kuomba hela nyingine tena kwa biashara nyingine ambayo anataka kuanza kufanya. Baba yake Hilary akamwambia, shemeji, shemeji, Umekuwa ukija hapa kila siku kuomba hela kwa ajili ya biashara. Ninawakopesha hela na hamjawahi kurudisha hata senti 5 ya hizo hela ambazo nimewakopesha. Na hakuna biashara yenu ambayo mlikuja kuchukua hela kwangu kwa ajili ya kufanya hiyo biashara ikafanikiwa. Ni lini nyie biashara zenu zitakuja kufanikiwa? Shemeji yake akamwambia, shemeji, yani ninakuhakikishia biashara hii tumefanya research kubwa na tuna uhakika itafanikiwa. Babake Hilary akamwambia, hapana shemeji, sitoweza kuwakopesha hela tena. Akasema bora mngekuwa na watoto au ningewasaidia, lakini ninyi kuwapa hela tena hapana. Yule mwanamke baada ya kusikia kusemwa watoto akawa amekasirika kweli kweli. Akamwambia, kumbe sisi kutokuwa na watoto ni tatizo letu, si ndio? Umeamua kututukana, si ndio? Vipi wewe kuhusu watoto wako? Kungekuwa ni rahisi kuwa na watoto, kwa nini hujawa na watoto wengi? Umezaa tu Hilary peke yake ambaye anaishi na hasira muda wote. Akamwambia kwamba sijui hata kama wewe ni baba wa Hilary. Oya, shangazi akatukana kweli kweli. Kama kupewa ile hela ilikuwa ni lazima apewe bwana. Lakini muda huo wakati anaondoka, Teresa naye alikuwa anafika pale na alisikia maneno karibu yote waliokuwa wanazungumza pale. Akajifanya kwamba hajasikia chochote. Akawa anaingia pale bwana. Akamuuliza, baba, hivi Hilary amerudi? Baba mtu akasema kwamba hapana, hajarudi. Amechelewa, nadhani atarudi baadaye. Sasa siku ile Hilary anarudi, Teresa akakimbia kwenda kwenye boti kule, feli kule, kwenda kumsubiria jamaa bwana. Na bwana Hilary akata anashuka kwenye boti, akawa anawashusha watoto wazuri wazuri kinyama, anawashusha, anawabeba, anaweka kwenye kishushio cha boti pale. Akawa amekasirika kweli kweli. Teresa alimind, akageuka na kuanza kuondoka bwana. Hilary akaanza kukimbia kumfuata bwana. Pumbavu nini huyu? Mimi nilijua amekasirika bwana, kumbe akamlukia bwana mgongoni bwana. Sasa sijui hasira zote zilikuwa wapi bwana. Binti akasema kwamba nimekumisi sana. Yaani hizo wiki kadhaa ambazo ulikuwa huko nimehisi kama ilikuwa mwaka, yani, kwa sababu nilikuwa nakuota muda wote. Hilary akasema usijali mama, kuanzia sasa utaniona zaidi kwa sababu nakwenda kuwa mke wangu. Binti akamwambia, yaani wewe Hilary unaongea vitu tu ambavyo nataka kuvisikia kutoka kwako, na ninajua tu baada ya kunioa utabadilika kweli kweli. Jamaa akasema, ndoa tena? Manake umeshakubali mimi niwe mumeo, si ndio? Binti akasema labda nadhani kwa sababu wazazi wangu wanakupenda Hilary. Hilary alifurahi kweli kweli, alifurahi kinoma yani. Akasema nitakuchukua niende nikakuonyesha kwa wazazi wangu pia, niwaambie kwamba nataka nikuoe. Akamwambia Hilary, una uhakika wazazi wako watanifurahia na kunipenda kama mkeo? Akamwambia, aha, hilo jambo dogo bwana, usijali kabisa. Lakini Teresa akamuuliza, vipi kuhusu wale wanawake ambao ulikuwa unawatoa kwenye boti, ni wakina nani? Hilary akamwambia, wewe acha hizo wivu bwana, mimi macho yangu yapo kwa ajili yako, mwili wangu uliumbwa kwa sababu yako wewe tu, na fokasi yangu ipo kwa ajili yako wewe, na namna gani naweza nikaisaidia jamii yetu. Wakafurahi pamoja pale, vicheko vingi na mambo kama hayo bwana. Baadaye sini kaamia mwaka 1960, Hilary amefika nyumbani kuja kuonana na mkewe akiwa anakaa nje kama ambavyo amekuwa akikaa pale pale. Alivyomuona mumewe akawa ameamka na kuanza kumfuata mumewe bwana. Na swali la kwanza alilomuuliza ni kwamba gari liko wapi? Bwana Hilary akasema gari mke wangu lipo kwa fundi. Sasa sijui kama hii ni miongoni mwa siku nzuri za mke wa Hilary bwana. Na Vero binti yao alikuwa anawaangalia kutokea dirishani, yeye akiwa ndani. Wakawa wamekaa chini na kuanza kuongea. Mkewe akamuuliza kuhusu ile community center pale, akamwambia kazi inaenda vizuri mke wangu. Lakini pia mkewe siku ile alionekana yuko vizuri sana. Akamuuliza, mume wangu mpenzi, how are you? Hilary akatabasamu na kumwambia kwamba yani mke wangu mimi niko poa sana. Yani nashukuru kwa kuniuliza mke wangu. Akamwambia mke wangu unanukia vizuri kweli leo yani. Teresa akamwambia mume wangu, hii ni ile perfume ulioninunulia last time. Leo nimeamua kuitumia. Hilary akamwambia, hivi mke wangu ni perfume peke yake niliyokununulia? Lakini Teresa akamwambia, we naye bwana acha, ushaanza kunichokonoa. Ulinunulia na nguo za ndani na nguo nyingine nzuri nzuri. Akasema, hivi zilikuwa ni rangi gani hivi? Akasema basi twende ndani ukanionyeshe bwana. Hujavaa moja hapo. Hilary kumbe alikuwa anataka mambo bwana. Mayonnaise zimemjaa kweli kweli. Mkewe muda wote ni mgonjwa. Mayonnaise atazimwagia wapi? Bwana akambeba mpaka ndani na akawa ameenda ndani kupunguza uzito bwana. Jamaa alimwaga mayonnaise kinoma yani. Noma sana. Aliichapa vibaya mno. Sasa bwana, si nikarudi tena nyuma miaka ile ambapo shemeji yake na babake Hilary akawa ameenda kukutana na mumewe, anamkasirikia mumewe kweli kwamba angalia shemeji amenitukana kuhusu sisi kutokuwa na mtoto.
Jamaa alikuwa anamsikiliza tu mkewe wakati anaongea na kulalamika. Sasa mume mtu akakaa kimya bwana, akawa hamjibu mkewe na akageuka na kuanza kuondoka. Mkewe akasema kwamba nadhani shemeji yangu ndiye aliyenifanyia mambo, ndio maana hata leo hatuna hata mtoto mpaka leo. Sasa kipindi hicho hicho jamaa alikuwa anaendesha akiwa na Teresa, na Teresa akawa anasema kwamba yani nikwambie, nasikia inauma sana ukifanya mara ya kwanza bwana. Ukifanya nini wakubwa wenzangu tunaelewana hapa. Akawa anamuuliza sasa Hilary kwamba bwana Hilary, sasa unaonaje kama tusizae sisi, yani tusifanye tuadapt tu watoto. Hilary akamwambia usijali, hilo daraja tutalivuka tukishafikia bwana. Wewe usianze kufikiria vitu vya mbele wakati hatujavikuta hivyo. Sasa siku kadhaa baadaye bwana Hilary akawa amekutana na baba yake na kumwambia, baba, naomba ubariki ndoa yangu, nataka nimuoe Teresa. Na hapo alikuwa mbele ya wazazi wa Teresa. Sasa akamwambia ninampenda sana mtoto wenu na ninawahakikishia nitampenda mpaka kufa, no matter what. Sasa wazazi wa Teresa wakamwambia, kijana, mbona una spidi, una haraka? Sasa fanya hivi, njoo na wazazi wako mje mjitambulishe hapa, sisi tutakuruhusu. Wakawa wamefurahi pale nini, wakampa na chakula. Unajua ukishasema hivyo maana yake wamekukubalia bwana. Sasa umefika mwaka 1944, ule mwaka wetu ambao ndo jina la hii filamu sasa. Na ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1944. Ilikuwa ni siku ya harusi. Kumbuka huyu mwanamke anayetembea hapo ni mke wa baba mdogo wa Hilary, yule asiyekuwa na mtoto yule. Sasa alionekana akiwa amefurahi sana siku hiyo na yeye. Kumbuka alikuwa na kinyongo, na huyu mwanamke akawa amemfuata Teresa bwana, na akitumia kitambaa cheupe kuanza kumfuta jasho Teresa, na akamfuta mwili wake wote na kile kile kitambaa. Baadaye akampa maji ya kunywa. Teresa akanywa maji kutoka kwa yule mwanamke. Na yeye huyu mwanamke akicheza kweli kweli. Oya, kumbe ilikuwa ni sumu amempa bwana. Alimpa sumu mbaya sana, na wakawa wamemkimbiza Teresa kwenda hospitalini, lakini bahati mbaya ile sumu ilikuwa imeshafika kichwani. Bahati nzuri ni kwamba Teresa hakufariki. Sasa sijui ni namna gani ile sumu ikabadilika na kumfanya Teresa awe chizi, awe kichaa. Usiache kuangalia episode inayokuja. Lakini pia like video hii na usisahau kusubscribe. Ninawapenda ile kinoma noma.